Tusimame, tusimame jamani, bado.
Mheshimiwa mbunge safi. Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Namtumbo safi. Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya ya Namtumbo, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Namtumbo, kwanza nataka kutoa shukrani zangu za dhati kufika hapa Msindo. Unajua Mheshimiwa mbunge, hapa ni mbali sana. Kwa hiyo tumekuja polepole mpaka tumefika hapa. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati sana. Pamoja na Mheshimiwa mbunge, katika kata yangu ya Kitanda, Mheshimiwa mwenyekiti, miradi ambayo iliingia, Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge, kuna milioni 70 iliingia ndani ya kata yangu ya Kitanda kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya kutoka Kitanda kwenda na Matanda mashambani, zaidi ya milioni 70. Mheshimiwa mwenyekiti, nashukuru sana. Lakini Mheshimiwa mwenyekiti, zaidi ya milioni 60 barabara ya kutoka Kitanda pale Pachani mpaka Kitanda kule mwishoni, mwisho wa kijiji, zaidi ya milioni 60 iliingia pale kwa ajili ya kuchonga ile barabara. Lakini Mheshimiwa mwenyekiti, zaidi ya milioni 30 kuna karaveti ilikuwa linasumbua kutoka misheni kwenda hospitali. Mheshimiwa mwenyekiti, mbunge, ile fedha ilifika na imetengenezwa ile karaveti. Kwa hiyo sasa hizo wagonjwa wanavuka vizuri kwenda kule hospitali. Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu za dhati sana kama sisi watu wa Kitanda kwa kupitia ujenzi ule. Lakini Mheshimiwa mwenyekiti, kupitia elimu kuna milioni 80 iliingia Mkomanile sekondari kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 4. Kwa hiyo na saa hizi watoto wanakaa vizuri na ujenzi umeisha. Lakini Mheshimiwa mbunge, kuna milioni 30 Mkomanile sekondari iliingia kwa ajili ya ujenzi wa maabara. Mheshimiwa mbunge, nashukuru sana kwa ujenzi ule. Lakini Mheshimiwa mbunge, kijiji cha Mwangazi kuna milioni 900 imeingia pale kwa ajili ya ujenzi wa godown la kisasa. Kwa hiyo hata watu wengine mkitaka kupeleka mahindi Morogoro wapi, maana njia inatoboka, mkaribu sana pale Mwangazi. Kuna godown la kisasa zaidi ya milioni 900. Na Mheshimiwa mbunge, lazima niseme kwa uhakika, Mheshimiwa mbunge, napenda kutoa shukrani za dhati na kwa Mama Samia kwa ujenzi ule wa godown la kisasa. Asante sana Mheshimiwa mbunge. Lakini Mheshimiwa mbunge, vile vile zaidi ya milioni 60 iliingia zahanati ya kijiji cha Mwangazi kwa ajili ya ufunguzi pale. Kwa hiyo asante sana Mheshimiwa mbunge. Lakini Mheshimiwa mbunge, nikija kijiji cha Naikesi, zaidi ya milioni 100 iliingia awamu ya kwanza kwa ajili ya ujenzi wa majengo 5 katika shule ya sekondari ya Mbunga, na ile majengo saizi watoto wanakaa. Nashukuru sana Mheshimiwa mbunge. Lakini vile vile Mheshimiwa mbunge, Mbunga sekondari zaidi ya milioni 30 iliingia pale kwa ajili ya ujenzi wa maabara, na saizi pale Mbunga sekondari kuna maabara ya kisasa. Asante sana Mheshimiwa mbunge. Lakini pia Mheshimiwa mbunge, Mbunga sekondari zaidi ya milioni 12 iliingia pale kwa ajili ya umaliziaji wa jengo la kujitolea wananchi. Kwa hiyo limeisha na sasa hivi watoto wanasoma pale. Asante sana Mheshimiwa mbunge. Lakini Mheshimiwa mbunge, kijiji cha Naikesi kuna milioni 75 ziliingia pale kwa ajili ya jengo la mama na mtoto, mama ngojea, na saizi limeisha na maji tayari wameshachimba kisima na shughuli zote zinaenda. Mheshimiwa mbunge, nakushukuru sana kwa kazi nzuri unaifanya katika kata yangu ya Kitanda. Lakini Mheshimiwa mbunge, naongea kwa furaha, kuna mradi zaidi ya miaka 10 wa maji mtiririko, na mradi ule baadhi ya madiwani wamepita, na kwa vile tulikupa likizo aliyokosa waheshimiwa wajumbe wenzangu, tusilirudie. Kumpa mtu likizo bila sababu ni matatizo. Sio Tumeliona Kitanda na Mputa, tunajua matatizo kumpa mtu likizo bila sababu. Kwa hiyo pale sio zenu mradi wa maji ulisimama miaka mingi, lakini mheshimiwa mbunge na mheshimiwa mwenyekiti, saa hizi maji yanaanza kidogo kidogo kutiririka. Lakini mheshimiwa mbunge, nashukuru juzi mheshimiwa waziri amethibitisha mbele ya wananchi kwamba mradi wa maji utatiririka mpaka Mwangazi. Saruti sana mheshimiwa mbunge. Lakini mheshimiwa mbunge, kata yangu ile nani umeme ulikuwa unasuasua, sasa hivi unatiririka mpaka kijiji cha mwisho cha Kitanda. Mitano tena Mama Samia, mitano tena mheshimiwa mbunge. Tunashukuru sana mheshimiwa mbunge, tunatoa pongezi za dhati kutoka rohoni, tuongee kama kinafiki. Tunapenda kukuunga mkono kwa 100%. Usiwasikilize maneno madogo madogo ya pembeni, sisi tunakuunga. Na waheshimiwa wajumbe, lazima tuseme kutoka rohoni kwamba sisi madiwani ndio tunajua utendaji wa kazi wa huyu mheshimiwa mbunge. Msituangushe. Yaani bora mtuangushe sisi madiwani, lakini msimwangushe mheshimiwa mbunge. Lakini mheshimiwa mwenyekiti na mheshimiwa mbunge, katika jambo ambalo litakuwa simulizi katika historia karne na karne, mheshimiwa mbunge, kwa wakati wako ni kuitoboa njia ya kutoka Rumecha kuelekea Mlogoro. Piga makofi kweli kweli kwa mheshimiwa mbunge. Piga makofi, piga makofi kweli kweli. Mimi nasema kutoka zake, ile barabara ni ukombozi wa kata ya Msindo, kata ya Hanga, kata ya Mputa, kata ya Kitanda. Ni ukombozi mkubwa sana kupitia ile barabara. Kwa kweli mheshimiwa mbunge, sisi tunashukuru sana, na uzuri wake mkataba mlishaandika, na juzi kati nashuhudia Wachile nilikutana nao pale Hanga wanatafuta sehemu ya kujenga kambi. Saruti mheshimiwa mbunge. Kabisa kabisa mheshimiwa mbunge. Yaani narudia, kumpa mtu likizo ni tatizo. Mwacheni amalizie. Na tutarudia mheshimiwa mbunge, tutakufa na wewe. Asante sana mheshimiwa mbunge.